Nimekuwa nikisaidia watu wengi sana kwenye saikolojia, counseling na maeneo kama hayo, na nimeona kuna wimbi kubwa sana sasa hivi la watu wengi sana kuelezea matatizo yao, na matatizo haya tukiyatrace tunayaona yanaathiri au yanapiga au yanatokea pia kwa baadhi ya watu wengine kwenye familia zao. Lakini huyu unayeongea naye unakuta hajagundua, hajaona kwamba hili jambo lina watu wengine kwenye familia yangu. Lakini kwa sababu ni utaalam, ninamuuliza yule mtu, je, hili tatizo lako lina watu wengine wanao struggle the same, lina watu wengine wanaoteseka nalo kwenye familia yako? Na mara nyingi utakuja kugundua tunaposema kwenye familia yako ni either upande wa babako au upande wa mama yako. Sasa nikufundishe kitu. Kama ni upande wa baba yako, unaweza usilione upande wa mama. Kama ni upande wa mamako, unaweza usilione upande wa baba. Ingawa wako watu ambao jambo lile lile linatesa upande wa baba, linatesa upande wa mama. Na ukiona hivyo basi fahamu kabisa kwamba impact ya hilo jambo kwa huyu mtu muhusika ni kubwa, kwa sababu ana hizo weakness, ana huo udhaifu upande wa baba na upande wa mama. Hivi vitu vinaitwa family spirits au roho za kifamilia, na ziko sana kwenye familia za Kiafrika, lakini hata pia familia nyingine za ulimwengu. Ni vitu ambavyo vipo kwenye familia, family spirit, roho za kifamilia. Roho za kifamilia hizi zinapo operate zikatengeneza tabia fulani kwa watu, zinatengeneza kitu ambacho kisaikolojia tunakiita TGP, transgenerational problem, matatizo yanayosafiri kwenye vizazi. Sasa haya matatizo ukiyapeleka kwenye imani, yanaitwa curse, yani laana. Kwa hiyo utakapoona mtembeo, muendelezo wa roho fulani au tabia fulani zisizo sawa kwenye familia yenu, kwa mfano wengi wanazalia nyumbani kabla ya ndoa, mabinti au wababa wakaka, wengi wanazaa watoto kabla ya ndoa, au kuna magonjwa fulani common yanayotesa familia yenu, au kuna aina ya vifo vinavyotesa familia yenu, au kuna tabia ya watu kupotea wakifika umri fulani wanapotea tu, au kuna madhaifu ya afya ambayo yanakumba watu kwenye familia, tena unaweza kukuta kwenye umri fulani, au kuna tabia ya watu kujiua mara kwa mara kwenye familia yenu, au kuna watu wana machangamoto za akili kwenye familia yenu, au wengine wana tabia wanashindwa kuendelea na kupata maendeleo. Wanaweza kusoma wakafaulu nini wakapata kazi, lakini hawaendelei, au tabia za pombe. Sasa ni nyingi sana. Ukiziona zinatembea kwenye familia yenu, usizichekee, usizitolee macho. Hakikisha unasimama kuzishughulikia ili ziishie kwako, ili kwa sababu zinaweza kuendelea na kutesa watoto wako na watoto wao kwa sababu ya ile lineage, ile damu ambayo inaendelea. Na naomba nikwambie, kisaikolojia inatusaidia mpaka kwenye kugundua tatizo, lakini haiwezi kukusaidia kwenye kutibu tatizo. Kwa nini? Kwa sababu hilo ni tatizo la kiroho, unatakiwa kulishughulikia kiroho. Angalia namna ya kulishughulikia kiroho kwa namna ya imani yako. Kwa imani nayoamini mimi, hakuna kitu kingine pekee kilichosaidia watu au kilichowekwa kwa ajili ya kuvunja roho na mateso isipokuwa jina pamoja na damu ya Kristo. Kwa hiyo shughulikia, vunja, fanyia maombi, fanyiwa maombi, ilo roho iondoke, kwa sababu itakutesa na itawatesa watoto wako na kizazi chako. Naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni Daily Talk.